Wanaitwa Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi Yanga Afrika. Wanaianza safari asubuhi hii kuwafuata wenyeji wao ambao ni wapinzani wao kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, fainali ya pili ama fainali ya mkondo wa pili kule nchini Algeria. Hawa si wengine ni Union Sportive de la Medina de Algiers, wanaitwa USM Alger kutokea kule nchini Algeria. Safari iko namna gani? Tuko uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Tuzungumze na mashabiki wanaoungana na kikosi cha Yanga Afrika kupanda ndege ile ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais na mzalendo nambari uno wa taifa hili Dr. Samia Suluhu Hassan kuwapeleka wananchi Algeria na kuwarejesha hapa katika fainali hii ya marejeano. Itakuwa katika mazingira namna gani? Kumbuka mchezo wa awali wamepoteza goli 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, nazungumza nawe nikiwa sambamba na Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na White Mapesa, shabiki nguli na maarufu wa Yanga Afrika. Bana, vipi ndugu yangu?
Bwana poa sana.
Mambo mazuri?
Namshukuru Mungu niko poa, niko bie.
Uko fresh? Tayari kulikwea dege la mama.
Tayari kulikwea dege la mama. Umesema nambari uno, nambari moja.
Nambari uno ni nambari moja.
Hiyo ndio nilikuwa nasikiliza kwa makini sana kwa sababu mtu muhimu sana duniani, mtu muhimu sana huyu mama. Kiufupi niseme kazi iendelee, na pia tunampenda mama. Mama tunakupenda, tuna imani na wewe na bado tuna imani tena sana.
Kwa hiki alichokifanya kwenu ninyi kama wananchi mnajipa nafasi gani?
Sio tu kwa wananchi, kwa wapenda soka na pia kwa soka jumla. Hicho kitu ambacho amekifanya ni kikubwa sana. Moja kati ya nguvu kwenye sekta ya michezo. Sio kana kwamba viongozi wengine hawakutia sekta ya michezo mkono. Kwa mfano Mkapa alitujengea, Kikwete pia aliboresha michezo shuleni na vitu vingine na vingine, lakini mama kaona ashike kwa habari za kimataifa.
Sasa bahati nzuri ameshika kimataifa, afu nyie ndio mko pale.
Sana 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 sana. Yaani kashika kwenye sehemu nzuri ya wananchi, na wananchi ndo hawa.
Bana, fainali hii ya marejeano ni kama wapo waliokata tamaa baada ya kupoteza magoli 2-1 Benjamin Mkapa. Ninyi mnayoanza safari kwenda kuiunga mkono timu kule ugenini, mnaondoka na lipi?
Sio tunaondoka na lipi? Tunaondoka kwenda kuchukua kombe na kuleta hapa. Sasa ukienda kuchukua kombe na kuleta hapa, zipo njia za kusababisha wewe upewe kombe. Sio tunaenda kuliiba. Pale tunaenda kushinda si chini ya goli 3 ili tuweze kuleta kombe hapa nyumbani. Na hili tuna hatuondoki kwa kificho. Kama tungekuwa tunaondoka kwa kificho msinge tuhoji. Tuko wazi na tuna open kabisa, tumefungua kwamba tunaenda kuleta kombe hapa. Ina maana siku ya tarehe 4 tunaporudi hapa, basi shughuli zingine na mambo mengine kwa kumheshimu mama aliyetutuma zisimame ili tuweze kuwakilisha nchi vizuri.
White Mapesa, ni rahisi kiasi hicho unapoizungumza?
Sio ni rahisi tu, kwa sababu sisi tuna kitu ambacho kimeaminiwa mpaka sisi kufika mahali hapa. Unajua swala la mpira sio swala la kuandika tu au la kuongea tu, la kupiga porojo, baada ya hapo mtafika hapo. Hapana, ni lazima ufanye kazi ili uweze kufika. Timu kama sio 64 na kuendelea zilikuwepo zinashiriki kombe hili, nikimaanisha klabu bingwa na shirikisho. Ina maana tuliotoka kwenye klabu bingwa tulishuka huku tukaja kuungana hapa. Unaona, ukiambiwa kwamba hizi timu 32 zimefika 16, sasa hivi zimefika 8, na mpaka sasa hivi ninavyoongea zimebakia ngapi? 2. Na upande wa pili ziko ngapi? 2. Ina maana ukizungumzia Afrika nzima timu zimebakia ngapi? 4. Upande wa kwanza klabu bingwa ziko 2 na sisi tumebakia 2. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana la kujivunia. Alafu uzuri kabisa kwamba timu zilizobakia na timu kutoka Tanzania da Yanga Afrika ipo. Kwa hiyo nina uhakika kabisa hapa tulipofika tumefika kwa uwezo, na tutakapoleta kombe tutaleta kwa uwezo, sio kwa furuku.
Mlikuwa wengi Benjamin Mkapa mkishuhudia timu yenu ikipoteza magoli 2-1.
Naam.
Hapa na shaka iliwaumiza. Lakini inaonekana kama haijawakatisha tamaa hivi.
Namba hazibadiliki, sikatai tumepoteza, lakini angalia mchezo tuliochezewa na jinsi hali ilivyokuwa. Huwa siingilii sana mambo ya Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akiamua kutenda jambo lake huwa anatenda. Lakini kwa mapenzi yake yeye tunaleta kombe. Kwa mpira uliopita hapa sisi tuseme kama kwenye mpira ni fluke. Kitu ambacho kimetokea, mpira haujachezwa, ila aliyewahi aliwahi, namba zikasoma kwamba 2-1. Lakini tunachoomba hali ya hewa iwe nzuri kule ili tuonyeshe ule uwezo tulikuwa nao. Unajua ukikutana kwenye mechi kama hizi hapa, mechi kubwa zinazotazamwa dunia nzima, sawa, sio lengo tu la kutaka matokeo kwenye hali ile, hata kuonyesha uwanjani una nini, kuonyesha uwezo wa uwanjani.
Tuna mambo mengi sana kwenye mpira. Kwa mfano kwenye habari ya masoko ya wachezaji, hapa ndo muda wa kutangaza wachezaji wetu, hapa ndo muda wa kuuza wachezaji wetu kwa bei ghali. Sasa kiwango ambacho kinaenda kuonyeshwa kama juzi kilivyoonyeshwa, viwango vidogo vya chini kabisa, au ni ngumu sana kusema bwana leo maskauti wanatoka nje ya nchi kuja kuangalia hii mechi ili waweze kuchukua wachezaji. Sidhani kama kuna mtu alipata mchezaji pale. Hilo nalo linasababishwa hivyo. Japokuwa scout wanatumia mechi 5, 10 ngapi nyuma, lakini kubwa zaidi wanaangalia jicho, ana uwezo gani kuamua kwenye mechi kubwa kama hii. Unaona? Sasa kilichojitokeza mvua, ilipojitokeza mvua ikanyesha namna ile, basi kila kitu kikaharibika. Hata sisi wenyewe plani zetu hazikuwa kama zile. Ijapokuwa wachezaji wetu walipambana kwa hali na mali. Kama uliona tulifanya sabu, kila namna. Unajua unapokuwa umezidiwa, lakini sabu zinazonyanyuliwa ni sabu za beki. Sawa, beki ya kushoto, beki ya kulia, ili kuongeza kitu fulani. Unaenda unajihami na unataka kushambulia. Si unaona? Hayo yote kutokana na galika au gadhani hiyo ambayo imejitokeza. Lakini niwaahidi tu mashabiki wenzangu, nikiwa kama shabiki nguli wa Yanga Afrika, niliaminiwa kwamba nende nikawakilishe mashabiki wenzangu. Ni lazima tuwe na kitu kinachoitwa split ili ifike hatua ile nguvu itakapofika ya kwamba mchezaji wa 12 ambaye shabiki asimame ili tuweze kufanikisha klabu yetu. Hawa wachezaji wote wanacheza kwa morali za kwetu. Juzi kilichotokea pale siwezi nikalaumu. Hayo siyazungumzii sana kwa sababu tunaenda kwenye upande wa pili, ila awamu nyingine tutajipanga vizuri, hata kama kuna tiketi za ofa, lakini isiwepo kwa mixer kama zile. Unaona? Klabu kama klabu ni lazima isimame iangalie. Tunao viongozi wa matawi, tunao uongozi wa mashabiki. Sawa, zile tiketi zinapofika zifike sehemu husika. Baada ya hapo tugawiwe sisi. Sawa, mashabiki ambao tunaweza tukawapa kitu wachezaji wakafanya kitu. Lakini kusimama sio kazi, sio kitu kibaya. Wamefanya vizuri. Ila kutoa zile nani, imradi tu ujaze uwanja ndio kilichotokea pale. Unaona, ushangiliaji unakuwa kwa magrupu kwa magrupu, kwa sababu mnakuwa mixer na wale watu wengine sio watu wa mpira, ila akachukua tu imradi atimize historia kwamba na yeye alikuwepo kwenye. Kwa hiyo lengo kubwa sana ni washukuru viongozi, ni shukuru hata mama, ni mshukuru viongozi wa serikali walijitoa kwa namna yote. Lakini awamu nyingine tutafanya mpango mzuri ili tuweze kuingia vizuri. Kwa mfano kuna matawi mengi sana mikoani. Zikipatikana tiketi basi zitumwe mikoani ili wale waletwe, kwa sababu Yanga ni familia na familia ndo sisi, basi tuzifikie. Kubwa zaidi tunaenda kuleta kombe hapa.
Eba, nyie mnaenda wachache, mmejiandaa namna gani kwenda kupambana na wale mashabiki wa Kiarabu ambao wanaaminika wanakuwaga machizi wanapokuwa uwanjani pale mnapoenda kuumana?
Naam. Si machizi uwanjani tu. Mimi kitu ambacho ninajivunia kwangu, naangalia uwezo wa timu yangu na nitashangilia mwanzo mwisho. Dakika ya kwanza mpaka kipenga cha mwisho pia njoni mchukue kombe lenu. Basi.
Yaani kipenga kikipigwa cha mwisho nga kinawaita nyie.
Lakini sisi tukachukua kombe letu. Wenyewe watatangulia kuchukua medali, sisi tutachukua medali na kombe, afu tutarudi.
Bwana, shukrani sana White Mapesa.
Asante sana.
Ndivyo ambavyo tunamaliza na White Mapesa, shabiki miongoni mwa mashabiki waliopata nafasi ya kwenda kuishuhudia timu ama kuisindikiza timu kule nchini Algeria kwenda kuumana kwenye fainali ya pili ya michuano ya pili na ya mwisho kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Pamoja sana.
Hii ndio ile ambayo atakayefungwa kwa idadi ya jumla ama aggregate, basi yeye atapoteza kombe na kumfanya yule aliyeshinda kuinua kombe na kufanya kuwa bingwa mpya wa michuano ya kombe la shirikisho mwaka 2022 2023. Je, ni wananchi Yanga Afrika kutokea Tanzania ama USM Alger kutokea nchini Algeria? Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa sambamba na Jackie Kivoice.